Tumetoka kushinda goli 3, tumetoka kushinda goli 4, sasa hivi tumeshinda goli 5. Ina maana Yanga ya Mjerumani, Yanga ya kukimbia ndio hii ambayo sisi tunaitaka. Mjerumani ni mtu ambaye mwenye roho mbaya sana. Kama unakumbuka katika kombe la dunia Brazil nyumbani kwake alifungwa goli 7 na Mjerumani. Kwa hiyo asili ya Mjerumani ni kwamba anatamani timu hiyo inashinda magoli mengi sana. Kwa hiyo wakati anakuja watu wengi walimkosoa, baadhi ya wachambuzi walimkosoa wakasema kwa nini injinia akafanya maamuzi ambayo si sahihi labda katikati ya ligi, lakini wameletewa kizaazaa. Hiki ni kizaazaa. Yaani huyu mwalimu ni kizaazaa kwa sababu umeona tumeshinda goli 3, I enjoy kushinda goli 3, tumeshinda goli 4, I enjoy kushinda goli 4. Sasa hivi zimefika 5, lakini bado pia alikuwa enjoy. Anakuambia jinsi ambavyo tunazidi kutengeneza nafasi tunahitaji tuweze kushinda zaidi. Kwa hiyo wanayanga waendelee kuenjoy, na umeona kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapo, mtu kama Max ambaye anakimbia kilomita nyingi uwanjani na huu mpira ndo mfumo wake hayupo. Kwa hiyo tutegemee yes, Chama mwenye bado hayupo, yuko nje. Kwa hiyo tutegemee mazingira mazuri, lakini kwangu mimi nimpongeze Clement Drogba Mzize. Mimi nikiwa na akili zangu timamu na mwanamichezo mwenye akili timamu, ukipewa sasa hivi Rashford na Mzize lazima utamchukua Mzize. Kwa nini? Kwa sababu ana kasi, ana power, anakimbia vizuri, anafunga magoli ambayo umeona mechi iliyopita alifunga goli ambalo wakina Cole Palmer wanafunga dhidi ya Everton, lakini naye kaja kulifunga, watu akasema kabahatisha. Leo tena kafunga design ya goli kama ile. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Clement Mzize anaanza timu yoyote duniani, sio Real Madrid, sio Barcelona, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza ni kijana lakini ana kasi, na hata aliokuwepo nje kwa mchezaji kama Jackson na Chelsea ukimwangalia na Mzize, bora Mzize. Kwa hiyo kwangu mimi naona faraja sana kuona mchezaji mzawa ana perform katika kiwango kikubwa, lakini tunaye Kibwana yao huko alipo na majeruhi, nafikiri akirudi atatafuta namba, eza ni namba 3 au acheze namba 7 mbele. Lakini sasa hata kwa namba 7 mtiti. Kwa nini? Kwa sababu Kibwana umeona mkasi yake, anakimbia vizuri, anapiga cross, anakaba vizuri, gusa achia, twende. Kuna muda kwa anachezewa rafu, anaruka makwanjani. Unaona Yanga hii tuna enjoy, lakini ukifika golini yuko Msheli. Tumeshamsahau kama Diarra ameumia. Yes, mikono mia ameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo unaona mwalimu Ramovic anatengeneza kikosi kwa kila mchezaji. Yaani Farid Musa anaingia ni kama umeona Sure Boy akiingia wakati Iniesta anastaafu, mimi mpenzi wa mpira nikasema nitapata hizi raha, lakini unamwona Sure Boy akiwa anacheza unasema bora Iniesta amestaafu, kwa sababu Sure Boy ni mtu ambaye ni pasa kila mzuri sana, gusa achia twende, timu inashambulia vizuri kipindi cha kwanza, timu inaenda kwa kasi, kipindi cha pili tuna relax, tunacheza mpira wetu. Kwa hiyo hii Yanga ya Ramovic kipindi cha kwanza tunakutafuta utupe hela marejesho, hela kausha damu. Tukishazipata kipindi cha pili tunakuja kucheza mpira ambao ni mzuri zaidi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga popote walipo, tulipita wakati mgumu, na nafikiri kipindi hiki ambacho sisi kipindi kile ambacho sisi tumeanza kupitia kigumu, nafikiri ndugu zetu wanaanza kukipitia, kwa sababu hata sisi tulianza goli 1-1, tukasema timu nzuri tutashinda kesho moja, dakika ya jioni ukishinda unaombea mpira uishe, lakini ukiangalia Yanga unatamani mpira uendelee kucheza. Kwa hiyo wana Yanga sasa hivi tunatamba, tumemaliza mwaka kibabe, inshallah Mungu akitujalia pumzi ndani ya siku 3 mwakani tuna mechi ngumu sana dhidi ya TP Mazembe ambaye tuna deni naye. Yaani hizi goli 4 tunazipeleka sasa kimataifa. Yaani Yanga inaenda kushinda magoli mengi, lakini leo umeona Ramovic amefunga goli 5, timu yake imepata matokeo magoli 5, lakini kaomba radhi kwa mashabiki kwamba natamani hajaridhishwa. Kuna nafasi tumezikosa. Wewe umeona Mzize kuna nafasi kazikosa. Yaani sisi ipo siku, tunza maneno yangu, ipo siku hapa hapa KMC mechi itaisha Yanga anashinda goli 8 goli 9. Kwa sababu kama tunaweza kutengeneza magoli mengi tukatumia nafasi 5, ina maana leo kulikuwa kuna zaidi ya nafasi 5. Dube salikosa yeye na kipa, ilikuwa ni save ya golikipa, ingeingia ilikuwa ya 6, lakini Mzize naye ana nyingine. Kwa hiyo of course mwalimu bado aridhishwi. Wajerumani wanakwambia mechi ishe na 7 8, si kama vile Bayern Munich unaona anampiga mtu goli 9 kwenye UEFA, ndio ambayo Yanga yetu tunaitaka. Yaani nataka mtu ale goli nyingi ili tuendelee kuenjoy vizuri.
Shukrani sana.
Poa.
Tusaidie kitu kimoja kwa sababu ulianza na mwenzetu man of the show, man of the match, Pacome Zouzoua. Klabu ya Yanga wanaweka rekodi mtawalia, wanafunga hat-trick ndo
Na maana mwili wa mchezaji utakuwa unapokea maji mengi na juisi nyingi ambayo inaenda kufanya vizuri zaidi kuliko alkoholi. Kwa hiyo kwetu sisi hii wanasema hii fitness Itafika wakati mtu atakuja kula chuma 10 humu ndani. Yaani itafika wakati, kwa sababu Pacome umeona sasa hivi anakimbia anafunga magoli ambayo wanafanyaga wenzetu Ulaya. Tukiangalia enzi hizo akina Cristiano Ronaldo Real Madrid, anakimbia na move anafunga. Ndio magoli ambayo unaona sasa hivi Yanga. Yaani timu inakuwa inakimbia, wachezaji wanakuwa wepesi. Kwa hiyo kama una fitness huwezi kucheza dakika 90, huwezi kubato na Yanga kwa sababu Yanga muda wote anakupress. Muda wote akipata mpira anakuja kwako. Umeona Fountain sio kama ni wabaya, lakini ai bwana, mbona tunashambuliwa namna hii? Rudisha timu nyuma, unarudisha timu nyuma, watu wanaendelea kuja, wanaendelea kuja. Mwisho wa siku utaachia kwamba mpira wa miguu mwenzako anapokuwa bora wewe bado, basi inabidi tu utulie kidogo.
Nataka unithibitishie, unafikiri kwa mwendo huu Simba tahama uwanja?
Nadhani kwa sababu kama yeye anashinda goli moja, unajua ni aibu sana. Unajua da wanasema da kuna kila kitu. Da kuna mwendo kasi, tuna flyover zimetengenezwa. Alafu mtu anatoka da anaenda kushinda goli moja mkoani ni aibu, anatufezesha wanaume wa da tunaonekana hawa wala chips, sio kama unanielewa. Lakini Yanga sisi tukienda mkoani tunashinda goli nyingi, sio kama unanielewa. Sasa wale ni wabovu na ubovu wao utaendelea kuonekana kwa sababu hata sisi tulipokuwa tunashinda goli moja tulikuwa tunajiona kama sisi tunapata pointi 3. Itafika muda utapata sare, utafungwa. Na ukishaanza kufungwa ni kama Man City. Unaanza ile kama ahadi za kuku, nitanyonya kesho, nitanyonya kesho mpaka Christmas watu wanakuchinja. Ndio ambayo inaelekea. Kwa hiyo kwa wenzetu namna ambavyo wanaendelea kucheza timu yao, tunakutana Januari. Yaani Januari pale ndio kipimo kizuri kwa sababu wataikuta Yanga ambayo tushatoka katika kodi za goli 5 tunaelekea katika goli 6 labda 7 kwa sababu tunapanda. Mara ya mwisho kuiona Yanga ikiwa inashinda magoli mengi hivi ilikuwa ni muda mrefu sana, lakini umeona Mwalimu Ramovic rekodi yake tangia ameanza kufundisha katika ligi kuu hajashinda goli 2. Kaanza goli 3, kaenda 4, tena 4 bila. 4 bila tena. Leo 5 bila. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo anaendelea kuprove kwamba tunashinda magoli mengi, lakini hata eneo letu la ulinzi nao linakuwa liko salama zaidi kwa sababu anaendelea kutengeneza timu vizuri. Huo na uwiano. So unashinda 5-3, 5-4 inakuwa sio kitu kizuri kwa sababu kuna siku utashindwa kusukuma magoli mengi utafungwa. Kwa hiyo hata sisi tulianza kutumia nafasi nyingi enzi za kocha aliyopita, tukaenda moja moja moja, mwisho siku unakosa hata hilo moja, unaanza sare, unaanza kufungwa. Lakini unavyozidi kuscore magoli mengi na unavyozidi kujilinda, naamini Yanga hii itaenda kuwa tishio barani Afrika. Yaani inaenda kuwa tishio kwa sababu TP Mazembe nadhani atatuma salamu. Tunaamnaye. Anaweza akala goli 5 pale Benjamin William Mkapa kwa sababu Yanga siku tunavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tunazidi kuwa wazuri.
Asante.
Poa poa.
Endelea, endelea, endelea.